Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Novemba 27, tarehe iliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi Tanzania kwamba ni tarehe ambayo kila Mtanzania atakuwa anatimiza haki yake ya msingi kabisa ya kupiga kura kwa kuchagua viongozi wa ngazi ya serikali ya mtaa. Uchaguzi unafanyika leo katika nchi yote ya Tanzania kama ambavyo imetangazwa. PMTV tumefika hapa kata ya Gongo la Mboto, Gulukwalala, ambapo hapa tunaangalia hali ipoje katika uchaguzi huu ambao unafanyika siku ya leo. Milango ilifunguliwa saa 2 kamili za asubuhi na inatarajiwa kufungwa saa 10 kamili alasiri jioni. Mwitikio upoje? Lakini mbunge wa eneo hili Jerry Silaa amefika hapa kwa ajili ya kuweza naye pia kutimiza haki yake ya msingi ya kupiga kura. Lakini tumezungumza naye na haya ndio ambayo ameyazungumza pale ambapo alikuwa akizungumza na kamera za PMTV.
Wapongeze sana wananchi wenzangu, of course wa jimbo zima la Ukonga, lakini wa mtaa wa Gulukwalala ambao na mimi nimepata fursa ya kupiga kura kuchagua viongozi wangu kwa kujitokeza kwa wingi. Viongozi wananchi wamejitokeza kwa wingi, vituo viko shwari. Kila uchaguzi unakuwa na hitilafu ndogo ndogo kwa sababu majina ya watu wengi walivyojiandikisha, hata mwenyewe nilijiandikisha kwenye kituo kimoja, kupiga ni vituo vingi. Kwa kupata majina na kwenyewe kumekuwa changamoto, lakini naamini watu wengi wanapata majina yao na watu wengi wanapiga kura. Kwa kikubwa naamini Watanzania wengi wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kuweza kujitokeza. Uchaguzi huu ni uchaguzi unaoonekana kama ni mdogo, lakini ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Viongozi wetu wa serikali za mitaa ndio wanaweza kutusaidia kwenye mazingira yetu ya chini kabisa na kuibua kero zetu ambazo ndio serikali zinazifanyia kazi. Kwa hiyo naamini uchaguzi utaenda vizuri.
Tunaona agizo la Mheshimiwa Rais kwa wananchi baada ya kupiga kura kusogea mbali na vituo vya kupiga kura, lakini au kwenda nyumbani kuendelea na majukumu yao, wakiacha waliopewa dhamana kuendelea na utaratibu mwingine. Neno lako?
Ni ndio utaratibu wa kisheria kwamba watu wakipiga kura watawanyike waende manyumbani, waache taratibu nyingine ziendelee. Na mimi